Ladies and gentlemen, karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika kanda hii. Ninaomba tafadhali mniweze kuniwia radhi kwa sababu nguvu za umeme hazipo ama stima hakuna kutokana na mvua nyingi ambayo inazidi kunyesha hapa nchini. Sijui eneo ambalo ulipo mvua inanyesha. Kama mvua inanyesha niambie kupitia kwa kitengo cha commenting section. Kwa hivyo niruhusu tupashane kupitia kwa njia ya audio, lakini kipindi ambapo stima itarudi, si unajua tutafanya jinsi ambavyo tunafanya. Si unajua mimi ni mtu ambaye ninawapasha kila kitu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kimeweza kutendeka hapa siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa Aprili mwaka 2025. Rais Ruto aliweza kupatana na viongozi wa kikanisa kutoka kaunti ya Kiambu saa chache tu baada ya mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kunyimwa kipasa sauti na kuzuiliwa asije akazungumza kanisani siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2025. Sote tunakumbuka kwamba siku ya Jumapili ya tarehe 13 Oscar Sudi akiwa ameongozana na wabunge zaidi ya 20 walikuwa wameelekea upande wa Githunguri ndani ya Kiambu County kuweza kufanya mchango, ila askofu ambaye alikuwa anasimamia ule mchango akasema kwamba Oscar Sudi, tumekuzoea tukikupea kipasa sauti, kazi yako ni kupiga siasa, na katika kanisa letu tumeweza kuzuia kupigwa kwa mchakato wa siasa. Kama rais ameweza kukutuma na mchango, wewe njoo leta mchango wako hapa, lakini hatutaki uweze kupiga siasa. Inaonekana kwamba hichi kitu hakikuweza kumfurahisha William Ruto. So siku ya Jumatatu asubuhi na mapema akaweza kuwaita viongozi wa kikanisa kutoka kaunti ya Kiambu wote ili kuweza kuzungumza na wao, na walipatana upande wa ikulu kuu. Ala, wakapatana ikulu kuu ya Kenya, mahala ambapo waliweza kuzungumza, na Rais Ruto aliweza kuchapisha hivi kwenye mitandao yake ya kijamii: The transformation of our country calls for a concerted efforts from all sections of leadership, including political and religious leaders. We appreciate the invaluable role played by our religious leaders in upholding the moral fabric of our society. The contribution in the provision of education and the delivery of healthcare are testament to their commitment to the well-being and the progress of our nation. At State House Nairobi, met religious leaders from Kiambaa. Sikiliza, Kiambaa ile kanisa ambao mnajua. Na nitakuuliza mbona unajua kanisa ya Kiambaa by the way. Unajua kanisa ya Kiambaa kivipi? Akasema kwamba alipatana na viongozi wa kikanisa kutoka Kiambaa, Kabete and Thika, Kiambu County. Na nimekueleza kwamba ameweza kupatana na viongozi wa kikanisa saa chache tu baada ya Oscar Sudi kunyimwa kipaza sauti upande wa Githunguri na Askofu Kinyanjui asije akazungumza kanisani.
Naona mambo yanavyokuwa nchini na nini. Kanisa hili la PCEA ndilo lilikuwa la kwanza kusema ya kwamba hatutaki wa politicians wazungumze kwa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu politician anakuja kama Sudi, ukimwambia asimame sasa, analeta mambo yote. Sasa yale ambayo tulikuwa tumehubiria watu yanafanya nini? Na mimi nataka Sudi awe mzee wa PCEA, awe wa PCML. Wewe Si ndio? Si mnasema hiyo? Kwa hiyo tunaposema sio kwamba tunawapenda sana. We have a PCEA MPs, we have whatever, but when they come to the church, they just say, thank you, we are happy, we are here. Hatutaki mambo ya kusema rais ni nini, hapana, rais anameva, hapana, hapana. Tunasema come worship with us and we shall be very happy. Tunasema come worship with us and we shall be very happy. Sawa sawa. Alafu jambo lingine, Bwana Sudi, kwa sababu najua umekuja na pesa, usituambie ni ngapi. We fanya kuja na bahasha, hata kama ni ya rais, useme hii ni ya nani? Come on. Ni ya nani? Ni ya rais. Au kama hii ni yako, useme hii ni yangu. Sawa sawa. Unajua Biblia inasema mkono wako ukitoa, huu mwingine usifanye nini? Usisikie.
So ladies and gentlemen, in politics, Ruto likes politicizing everything. Why do you think President Ruto had to meet the religious leaders from Kiambu County? Kama wewe ni mgeni, please piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuendelee kukaa familia ya Kenyan Media. Reason number one ni kuweza kuomba maaskofu wa kikanisa na wasimamizi wa kanisa kuruhusu viongozi wa serikali kuzungumza kanisani ili kupitisha ujumbe, whether you like it or not. Serikali imeamua kutumia majukwaa ya kanisa ili kupitisha ujumbe wa serikali, maybe kuwatongoza wananchi, wawaambie oh, sasa tutapatana, aha, tutaunda ajira, aha, haya ushuru tutapunguza, ehe. Yaani anajaribu kutumia kanisa ndio Wakenya wanaamini. So kitu ambacho alienda kumwambia ama William Ruto alienda kuambia hawa wahubiri ni waweze kuruhusu wandani wa William Ruto kuzungumza kanisani. Number 2, kuna kitu ambacho unapaswa kukijua. Kanisa ndiyo imeweza kubaki kuambia serikali ukweli. So William Ruto aliweza kuita religious leaders upande wa State House kuweza kuambia hivi, tafadhali, ninajua sijaweza kutimiza mambo fulani na wa fulani, nipee tu muda. Mkinilima wananchi na wao wanaona sijafanya kazi, so mkinisamee, mkikanyagilia chini, wananchi hawataweza kunivamia sana. Because ukiweza kuangalia, by the way, ilikuwa ni siku ya Jumapili, I think Wakatoliki wanasema kwamba ni Jumapili ya mitende, Jumapili ya mitende. Niliweza kuona maaskofu fulani hivi wakisema kwamba hapa nchini Kenya hatuna taifa, hatuna viongozi ambao wanafanya kazi, viongozi ambao wako mamlakani wameweza kuzembea.
Sitasema ni nani anazuia, lakini kile tunajua ni kwamba katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama Wakristu ni vizuri tukiombea nchi yetu. Ni vizuri tukiombea nchi yetu. Tuombee nchi yetu iwe na mazuri. Tuombee nchi yetu iwe na uongozi bora, kwa sababu kwa wakati huu unasema, na ni vizuri niseme kwamba hakuna uongozi bora. Uongozi ule uko ni kama ule ulikuwa na wa makuhani na waandishi kwa wakati ule Yesu alikuweko. Kwa hivyo tuombe nchi yetu iwe na uongozi bora, ili kila mmoja wetu awe na furaha na nchi yetu iweze kunawili. Yale yote tunafanya yaweze kunawiri katika maisha yetu.
Reason number 3 ambayo iliweza kufanya Rais William Ruto kuwaita hawa viongozi kutoka eneo la Kiambu. In politics nothing happens out of a mere coincidence. Si mnajua juzi tu hivi Rais Ruto alipigiwa kelele wapi? Kiambu County. So hii ni njia moja ya kujaribu kuwatumia makanisa ili kusoften, kuwapembeleza wananchi waweze kuunga serikali mkono. Wawaambie wananchi sasa tulieni, serikali itatimiza ahadi za kampeni. Waweze kuambia wananchi sasa, oh, Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani, haimaanishi eti kwamba mlima yote iliweza kuondoka kwa serikali. That is it, ladies and gentlemen. Kama haukukuwa unajua, nimeweza kukupasha. That is the reason as to why niko hapa. Je, maoni yako ni yepi? See you in the next video. Ila William Ruto ameanza kutumia the same same script ambaye alikuwa anatumia 2017 up to 2022 kuyatongoza makanisa, kuwaita makanisa, kuwaita wahubiri na kuweza kuwadanganya pesa ili waweze kumpigia kampeni. Sasa hivi anatafuta second term. Trust me, ameweza kugundua kwamba popularity yake imeweza kwenda chini, so ameweza kuamua kuwatafuta wahubiri waweze kumsaidia kurejesha popularity yake, kuwapembeleza wananchi waweze kupenda serikali yake ya Kenya Kwanza tena. Anyway, wapenzi watazamaji, sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na hii mikutano ya Rais Ruto na wahubiri hapa nchini.